Nimetembelea madrasa nyingi, lakini miongoni mwa madrasa ambayo nimetembelea iko katika hali mbaya ni hii moja wapo. Kwa hiyo Muislamu ambaye ataguswa na hili, tunamuomba inshallah kokote aliko katika nchi yetu ya Tanzania, Zanzibar na Tanganyika, Tanzania bara pamoja na duniani kote inshallah, kuhakikisha kwamba hii madrasa tunaishika mkono kwa namna moja au nyingine, ili kuhakikisha kwamba tunaweza kuisimamia na kwa ajili ya kuijenga, ili vijana wetu wakapata sehemu nzuri ya kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amiri Kombo, labda mnaweza kutuambia mna uhusiano gani au uhusiano gani wakati nyinyi ni mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar ambao unahusika na Zanzibar nzima. Vipi hawa wenzenu wa idara ya elimu mna uhusiano gani? Labda wanawatambueni au vipi?
Idara ya elimu wanatutambua, wanatufahamu, na sisi kama sisi ni mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar, lakini tumefanya juhudi ya maksudi baada ya kwamba walimu wenzetu hawa kuja kutuona sisi na kutuletea malalamiko yao, na tukafanya ziara ya maksudi kuja kuwakagua katika eneo lao na katika madrasa yao, na kweli tukaiona kwamba madrasa yao iko katika hali mbaya na iko katika hali ambayo ilikuwa inahitaji msaada, na ndio maana tukaja tukawakagua na tukawaona inshallah. Kwa hiyo tunahisi kwamba wanahitajika kuweza kupewa msaada kwa ajili ya kujengewa madrasa yao inshallah. Na mimi ni amiri wa mtandao wa Qur'ani Zanzibar nzima, natembelea sehemu mbalimbali ili kuona hali za madrasa na ahwali zao katika madrasa zao inshallah za Qur'ani. Kikweli hii madrasa inahitajika kuweza kupewa msaada inshallah.
Amiri Kombo, naam, asante sana, lakini kuna suala ambalo nilimchokoza Mwalimu Hamid kule kwamba labda kuna wengi wanatuhumu maana yake kwamba walimu wa vyuo ndio wenye kufanya hizo hujuma za kuwabaka hawa wanafunzi. Kama wewe ni amiri mkuu wa mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar, je, umelipokea vipi suala hili na je, unatoa tamko gani kama wewe ni amiri?
Kiukweli ni kwamba sisi kama jumuiya ya vyuo vya Qur'ani Zanzibar, kwanza tunalaani kwa namna moja au nyingine vitendo viovu ambavyo vinafanywa na baadhi ya watu, na baadhi ya watu hao kujisingizia kwamba wao ni walimu wa madrasa. Wengine si walimu wa madrasa, lakini wengine ni walimu wa madrasa. Ni kweli ni walimu wa madrasa, lakini wale watu wa chini wa chini wadogo wadogo wale katika walimu wa madrasa. Sasa sisi kama jumuiya tunalaani kwanza kitendo hichi si kitendo ambacho kinachohitajika katika Uislamu, bali ni kitendo kibaya ambacho kimekatazwa na kimelaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndani ya Qur'ani. Sisi kama ni walimu ni kigezo ili wale tunaowafundisha wapate kukisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, bora wenu yule ambaye mwenye kujifundisha Qur'ani alafu akawafundisha na watu wengine, huyo ndiyo mbora mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hiyo mwalimu wa madrasa huyu ni mtu bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ikiwa mwalimu wa madrasa ni mtu bora, kwa maana hiyo mwalimu wa madrasa anahitajika awe ni kigezo kwa watu wengine. Kwa maana hiyo inshallah walimu wa madrasa wao wahakikishe ya kwamba wanafanya kazi yao nzuri ya kukisomesha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu al-ulamau warathatul anbiyai, wanachuoni ndio warithi wa mitume. Ikiwa sisi walimu wa madrasa ndio ambao tunasomesha Qur'ani, ni warithi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo hakuna mtume hata mmoja ambaye kafanya mambo haya. Hakuna kiongozi yoyote wa dini ya Kiislamu ambaye mkubwa ambao wanachuoni waliofanya haya. Kwa sisi cha msingi kabisa tunawahimiza walimu wa madrasa waachane na masuala hayo, wahakikishe ya kwamba wao wanafanya kazi kubwa ambao waliopewa na Allah Tabaraka Taala kukisomesha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tupate salama hapa duniani, kaburini na milele kesho akhera.
Asante sana Amiri Kombo, labda mwisho una wito gani juu ya hao walimu wenye kufanya hivyo, lakini pia una wito gani kwa wale ambao wahisani ambao wanataka kujitolea labda katika kusaidia hii madrasa, unawaambiaje?
Kwanza ningetoa wito kwa walimu wote wa vyuo vya Qur'ani duniani, Tanzania nzima na Zanzibar yetu kwa pamoja, waachane kabisa kabisa na masuala haya ya kudhalilisha wanafunzi wa madrasa, wadhalilisha jamii, kudhalilisha watu wa aina yoyote ile, kuweza kuwadhalilisha.
Udhalilishaji.
Juu ya hili kwamba ningetoa wito watu wote hawaweze kuacha swala hilo, kwa sababu si swala la msingi kabisa wao kuweza kulifanya juu ya swala la kudhalilisha watoto na kuwadhalilisha wanawake na kuwadhalilisha watu wengine. Uislamu umekataza juu ya swala hilo. Lakini la pili, nawaomba inshallah wahisani Waislamu ambao wataguswa na hili Popote pale walipo, inshallah waione hii madrasa kwamba iko katika hali mbaya sana. Kwa hiyo ikishaiona hii madrasa kwamba iko katika hali mbaya sana, inahitajika kuweza kusaidiwa madrasa hii na kuweza kujengwa hii madrasa ikawa ni madrasa ya kisasa na wanafunzi wakapata sehemu nzuri ya kukisomea kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah tunaomba wahisani waweze kuja kuingia katika mtandao vyuo vya Qur'ani Zanzibar ili kuhakikisha kwamba hii madrasa tunaweza kuijenga. Na kwa mawasiliano zaidi kuweza kuwasiliana sisi, kuna namba ya amiri mkuu wa madrasa ya mtandao vyuo vya Qur'ani Zanzibar. Namba yangu ni 0773 23 67 05, 0773 23 67 05. Hii ni namba ya Zantel, ama namba ya Tigo 0655 0655 23 67 05. Wanaweza kuwasiliana na sisi tuhakikisha kwamba tunaweza kuisaidia madrasa kwa namna moja au nyingine inshallah.
Asante sana jamani, huyo ni alikuwa ni amiri mkuu wa mtandao wa vyuo vya Qur'ani Zanzibar akitembelea Almadrasatu Ummahati iliyoko
Ummahatu Mwanyanya.
Mwanyanya.
Mwanyanya hapa jijini Zanzibar. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum.